Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya matukio ya kusisimua ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Yanga, hapa tukienda kuongelea Bernard Morrison ambaye amezua sitofahamu kubwa sana. Hii ni baada ya kutoka nje ya uwanja bila kuondoka na timu ya soka ya Yanga, ambapo tuliona timu hiyo iliweza kupokea kichapo kizito cha goli 4-1 dhidi ya Yanga. Lakini katika mchezo huo tulimuona Morrison hakuwa katika kiwango kizuri, basi kocha Luc Eymael aliweza kumtoa Morrison na nafasi yake kuchukuliwa na Patrick Sibomana. Lakini katika mchezo huo basi Morrison tuliona alivyotolewa moja kwa moja, basi alikimbia nje ya uwanja na alienda kuvua nguo zake, akavaa mabegi yake na kuondoka bila kusafiri na timu ya soka ya Yanga, ambapo tuliona wakati wa kuingia ndani uwanjani basi aliweza kuja na basi la timu. Lakini tumeona baadhi ya mashabiki wametoa matamko yao ama wameongelea kitendo hiko cha Morrison. Basi kupitia moja kati ya mashabiki basi amesema kwamba mimi kama shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga Sports Club, huyu mchezaji Morrison simlaumu, bali na ulaumu uongozi wa Yanga ambao wanafuga vitu kama hivi. Kwa nini haiwezekani mchezaji wako kaleta vurugu kambini alafu mnamrudisha kisa mechi moja ya watani wa jadi? Tuliona Morrison aliweza kuleta vurugu. Pia pili, Morrison kagoma mara ngapi kutokucheza na wenzake? Kila siku yeye anataka kuondoka, viongozi mnambembeleza kwa nini? Okay, mpira una matokeo matatu. Why Niyonzima Shishimbi na Morrison kucheza hadi dakika zile wakati walianza kufloti dakika 15 tu za mwanzo? Why kocha amwanzishe Shishimbi wakati ya kuwa kambini na wenzie? Ujue wachezaji nao wana moyo. Kwa nini wanajiuliza sisi tupo mkoani kambini kila siku, alafu mmoja anakuja leo na leo leo anaanza kucheza wakati aliyecheza muda wote anakuja kukaa benchi? Kweli moja, angalie kuna nafasi ambayo Morrison alipata, alitakiwa tu kuchambua Manula alafu afunge goli, lakini hakuweza kufanya hivyo. Tuliona Morrison aliweza kupata nafasi yeye na kipa pia. Morrison kaonyesha yeye sio mchezaji wa kucheza Yanga, na kwa nini viongozi mnambembeleza? Vile vile Yikpe Molinga Sibomana hawastahili kuvaa jezi ya Yanga yenye logo kubwa duniani GSM. Panga lianze sasa, wachezaji wa kigeni angalau wabaki watano tu na wazao wapigwe panga wachezaji tisa, si wataji hapa, lakini tayari wameshawajua watu wao. Hayo ni maneno ya mashabiki wa timu ya soka ya Yanga, ambapo tumeona wamechukizwa sana na kitendo cha Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, ambapo tuliona wachezaji hao waliweza kuanzishwa na wakati tulimuona Shishimbi ya kucheza mechi yoyote, lakini ni moja kati ya maneno ambayo timu ya soka ya Yanga ambayo inatakiwa yafikirie, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamefanya mazoezi sana na timu ya soka ya Yanga, lakini Shishimbi hakucheza mechi nyingi, lakini katika mechi ya dabi ile waliweza kumtumia. Pia Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao hawakufanya mazoezi na timu kwa muda mrefu akatumika. Lakini kwa upande wa mashabiki basi wamekuja juu na kusema kwamba kitendo hiko sio kizuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona mchezaji Morrison alihusishwa kujiunga na Simba. Kwa hiyo wanaamini kama hata lile goli ambalo alibakie na kipa pamoja na ye Morrison aliweza kubakia na kipa, kufanya hivyo alitaka kumchambua kipa na Manula akaweza kudaka. Kwa hiyo mashabiki wamekuja juu kutokana na sakata hili la kuhusiana na mchezaji anayofahamika Morrison kuleta sitofahamu katika klabu ya soka ya Yanga. Tudondoshe maoni yako hapa kutokana na masakata haya ambapo tunaona uongozi wa timu ya soka ya Yanga kwa sasa unapitia changamoto kubwa sana. Tudondoshe maoni, unashauri vipi klabu ya soka ya Yanga? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii. Asante, bye.